Zika pale Cairo Misri, niko na mzee wa VAR Mchome Mapovu. Bana, umeona wananchi kwanza pale Cairo?
Bana, nimeona wananchi wanashaini. Yanga bwana kokote anavimba. Yanga kamvimbia hadi Mwarabu. Yanga kamvimbia hadi Mwarabu. Unajua lile goli walolifunga Al Ahly watu hawajalielewa. Lile goli ni la kushtukiza. Lile goli la dakika ya kwanza ya kipindi cha pili yoyote anafungwa. Ushanielewa? Al Ahly alichungulia akaangalia akaona hawa jamaa bila kuwapiga magoli kama haya misuli ikipata joto hawa hatutoboi. Kwa ile ni mbinu walitoka nao kwa chumba cha kubadilisha nguo. Ile ndio maana halisi ya timu kubwa. Al Ahly ni mzoefu wa yale mashindano, ana mbinu nyingi sana. Tunavyozungumza nao ni bingwa mara 11. Kwa anajua mbinu gani, jinsi gani ya kuzicheza hizi mechi. Alimwangalia Yanga akasema huyu head to head hatutoboi. Ndio maana akaja na hii akakambinu aka.
Kwa performance ambayo ameonyesha Yanga pale Cairo leo hii, tunaweza kusema kwamba kama wanavyodai wao kuwa wanaweza kufika hatua ya fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni sahihi?
Bana finali ni uongo. Tuache kwanza ushabiki, twende kwenye reality. Unajua Yanga bado ni mgeni kwenye haya mashindano. Naweza kasema since miaka kabla mimi sijazaliwa, naweza nikasema miaka 27 nyuma ndo aliingia kwenye haya mashindano. Kwa Yanga ni mgeni na nadhani malengo yao yashatiki kwa sababu Yanga alikuwa na malengo ya robo ya nani ya makundi. Maana na kwa ameweka target zake kwamba tufike makundi, lakini baada ya kuingia makundi na kushiriki ile michezo akaona mbona tulikuwa tunaogopeshwa kwamba klabu bingwa ni ngumu na klabu bingwa ni nyepesi, akaona ana deserve kwenda hata robo finali na amepambana amefika. Kwa hiyo mimi namuona Yanga hii ikiendelea kupambana kama akipewa ASEC Mimosas kama kafu akaonea huruma wananchi, maana kwa wale walio juu mtu ambaye Yanga anamudu ASEC Mimosas, akipewa ASEC Mimosas nusu finali anatua.
Kwa misimu miwili sasa mfululizo ndio kasema Yanga amekuwa na kiwango bora kwenye michuano ya kimataifa. Ni kweli kwamba hakuna chochote ambacho anatoa darasa lolote kwa timu zingine?
Yanga tuna kitu kikubwa sana cha kujifunza, ingawa hatukubali ukweli. Kwa sababu gani? Since ameanza, unajua kaingia kwa mara ya kwanza shirikisho, mimi tangu nilianza kumshabikia mpira wa Tanzania nimemwona ile pale kapiga hadi finali. Kaingia klabu bingwa kwa mara nyingine tena, umeelewa? Kapiga hadi robo finali. Kwa hiyo ana kikosi bora, ni mpya kwenye mashindano, inabidi tumpongeze. Sisi tuna misimu mingapi tunaishia robo finali. Kwa hiyo Yanga kama akivuka nusu finali pia ana deserve, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa sana waliofanya. Mimi nawapongeza sana.
Kwa hicho umewapongeza Yanga, lakini msemaji wenu alisema kuwa wanaotakiwa kupongezwa kwenye michuano hii ni Mo Dewji kwa kile ambacho amekifanya kwa Simba, ndio maana kimewachagiza Yanga kufika hapa.
Unajua Mo Dewji, ukimfuatilia stori za Mo Dewji zaidi ni aina ya tajiri. Mimi nampenda sana tajiri yangu, lakini ni aina ya tajiri anayependa sana kutrendi. Yaani ule tajiri yuko tayari hata akulipe mwanangu mtrendishe. Kwa kile alichokiongea Ahmed Ally, ile ni content ilitengenezwa ndani kwamba tunafanyaje tajiri wetu arudi kwenye mstari. Ile hajaongea wala kwa kukurupuka. Ile ni mipango. Kwa hiyo ile pale aliongea kwa niaba ya tajiri azungumzwe. Na tajiri akaona ile kiki hajaenda sana, yani bado sijalizika. Nitafanyaje niendelee kutrendi? Akaja na kitu kipya. Nadhani wenyewe mmekiona kwamba Simba nimeinunua. Zile yote ni mipango ya tajiri kutrendi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba aina ya tajiri yule, sidhani kama mashabiki wa Simba wanamhitaji.
Baada ya mchezo huu leo Yanga amequalify moja kwa moja kwenda robo finali. Unaona wapi wananchi kwenye msimu huu?
Kwanza Yanga aliqualify tangu mechi ya Belouizdad. Belouizdad. Msemaji wetu anaita Belouizdad. Who is Belouizdad? Yanga aliqualify kuanzia pale. Kwa hiyo mimi nadhani hichi kilichotokea leo sidhani kama kuna mwananchi anayeumia wala kushangaa. Kwa sababu gani? Al Ahly kushinda kwake ni kazi ngumu sana. Kwa mimi naamini kabisa Yanga mechi aliicheza wiki iliyoisha, na ndio maana alipomkamata yule Belouizdad akasema bana, sikilizeni, robo finali yetu anayo mshikaji, tumalizane naye mapema. Na ndio maana Yanga kamalizana Belouizdad hapa hapa kwa Mkapa. Na inshallah mwenye kujituma Mungu yuko nyuma yake, kafanikisha kuingia robo finali. Kwa hiyo hapo alienda kama walivyosema kupiga picha na kukamilisha ratiba. Ikitokea ingetokea aongoze kundi, inshallah alikuwa matokeo mazuri.
Umekiona kiwango cha Joseph Guede kwenye mchezo wa pili wa kimataifa, unakizungumziaje?
Yaani striker mzuri sana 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 sana. Ndio maana niko naambia huyu jamaa hata kama wanasema anacheza slow motion, lakini ni aina ya striker ambaye mwananchi, mashabiki wa Yanga, viongozi na benchi la ufundi walimhitaji striker kama yule. Ni aina ya striker ambaye ana uwezo wa kuhold mipira na kumsubiria mshambuliaji mwenzake aje ampe afadhali. Ushanielewa? Na Joseph Guede ameonyesha hicho kitu anacho. Kwa hiyo mimi nasema kabisa dhahiri shairi, Aina ya uchezaji wa Joseph Gwede, wananchi walikuwa wanamhitaji striker kama yule.
Ibrahim Bacca nimeona umemposti pale unamzungumzia. Ni umeridhishwa na performance yake au vipi?
Kwanza yule ndo man of the match leo. Unajua Al Ahly wameshinda, lakini man of the match ni Ibrahim Bacca. Hajaanza performance ile leo, amekuwa na consistency, amekuwa na muendelezo wa ile performance. Na ni usajili miongoni mwa wasajili bora walizofanya wananchi ni kumsajili Ibrahim Bacca. Mimi nampongeza sana, ni beki kitasa vibaya mno. Hatuwezi kumfananisha na ule mpaka mkorogo wetu.
Kesho Simba anacheza na Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwanza. Unadhani utakuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo mgumu sana. Na tukiendelea kumsikiliza msemaji wetu tunapigwa vibaya mno, kwa sababu yule ana tabia kuwatia hasira wapinzani. Ashaanza kuambia sio waliofuzu ni washamba. Ushanaelewa vizuri. Sasa unavyomuita Yanga mshamba na mnatuambia Yanga anafuga majini, akituma jini moja pale likakae golini inakuaje? Kwa hiyo mimi nasema kabisa haya mambo tuyaache. Msemaji ashaanza kuwatia hasira hadi wananchi. Na kama unavyojua jeshi la wananchi halijawahi kufeli. Wameanza kuwatia hasira wapinzani. Unaanza kuwadharau Jwaneng Galaxy. Akati ashai kututoa hapa hapa kwa Mkapa. Ukimwangalia Jwaneng Galaxy aina ya mchezo anaocheza, ushanaelewa vizuri, ni mchezo mgumu. Mechi ya kwanza tumesare nao, hatujawafunga. Unakuwaje na ujasiri wa kusema tunamua kwa Mkapa? Sema kama msemaji ndo kazi yake kuzungumza, tumpe credit zake, anafanya kazi yake ipasavyo. By the way, hii hamasa angeihamishia na kwa wachezaji. Yaani leo msemaji asilale, aende kwa wachezaji akawahamasishe, maana mashabiki amemaliza. Otherwise akibezi upande mmoja tunapigwa.
Kesho ni Inonga Day ndio kama mgeni rasmi. Unaenda na seli gani?
Hajatangaza kwa sababu ukiangalia Inonga utaondoka na staili gani yake.
Mkorogo, mkorogo.
Mi mkorogo kwangu ni haramu bwana. Mi mwanaume wa kanda ya ziwa kujichubua ni dhambi.
Alafu naomba
Ushanielewa?
nikusaidie vile vile. Katika interview tuliofanya hapo nyuma na Godi Yanga, tumeamua kuwalipia sisi wale mashabiki ambao maana si unajua timu lenu limeuzwa. Limeuzwa, tumepiga hesabu imeonekana timu ile imeuzwa kama kwa wastani wa shilingi 200 200. Kwa hiyo mimi binafsi nimekulipia Mchome Mapovu, nimemlipia GB24, nimemlipia Kiwale, nimemlipia Sam Simba. Nimewalipia kabisa nyewe kuwatoa, nimemwacha Kisugu atapambana na Godi Yanga. Nimeonea huruma sana.
Jamani, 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 Simba alituuza, si ndio?
Sasa eti mtu kama huyu anaongea vitu fact namna hii, mtakosa kumnani kweli?
Mzee wa Maokoto ametutetea. Mimi niseme by the way kwamba alichokiongea tajiri bana ni kutafuta trend, kwa sababu Simba imeuzwa, ameiuza nani, kamuuzia nani, lini na saa ngapi?
Miaka 5 iliyopita.
Na miaka 5 iliyopita kiongozi alikuwa ni nani? Na kwa nini amekaa kimya miaka 5 aje kutoka leo? Tajiri ametafuta trendi.
Bana, tushikie hapo hapo, tajiri ametafuta trend. Shukrani sana Mchome.
Haina mbaya kaka.